Siku saba za kumtafuta Mungu kwa toba. Kwa toba. Kama una mahali pa kuandikia, nyosha tu akusaidie. Ni muhimu uwe na kumbukumbu yako. Unapokuja ibadani na Biblia yako na mahali pa kuandikia. Amen. Siku saba za kumtafuta Mungu kwa toba, kwa njia ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Warumi 3:23. Warumi sura ya 3 na mstari wa 23. Naomba nianzie 21 pale. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu 1 2 3, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa. Naomba urudie tena 1 2 3. Kwa sababu wengine tuna Biblia. Turudie tena 1 2 3. Naomba nirudie, nani hana dhambi? Mama Sala amenyosha kule nyuma, niko hapa. Nani hana dhambi? Abishane na maandiko. Bwana asifiwe. Hebu angalia waraka kwanza wa Yohana sura ya kwanza, alafu tarudi hapo mstari wa 7 hadi wa 10. Umefika? Fungua tufike wote, maana kuna watu wavivu hapa na mtegeaga. 1 2 3. Bali hujafika eh? Tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya, wala kweli haimo ndani. Kweli ipi? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Kwa ukisema sina, unajidanganya kwa sababu Mungu anakuona unayo. Naongea na mtu eh? Tisa nasemaje? Tukiziungama sasa dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba tukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Ukisema hujafanya, unamfanya Mungu kuwa nani? Mwongo, aliyekwambia umefanya. Kwa hiyo ni kwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Jamani, Bwana asifiwe. Mtengenezee Bwana moyo. Rudi kwenye Warumi 3. Pale pale Warumi 3. Warumi 3. Tuendelee sasa 24 pale. Anasema 1 2 3. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanya, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie. Jamani, amen. Jamani, amen. Yoeli 2:12 hadi 14. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Tumefika? Lakini sasa, hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, na sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Nani anayejua? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ngapi jamani? Andika hapo chini mambo ya kuomba ndani ya siku saba. Mambo ya kuomba ndani ya siku saba. Jambo la kwanza, jambo la kwanza ni kuomba utakaso wa mwili. Ni kuomba utakaso wa mwili, roho na nafsi. Ni kuomba utakaso wa mwili, roho na nafsi. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Basi wapenzi wangu, huyu ni Paulo anaandikia kanisa la Korintho. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase moja, nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa unapozungumzia utakaso, hauhusishi na roho peke yake. Kuna uchafu kwenye roho na uchafu kwenye mwili, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa usiseme Mungu anaangalia nini? Sema kilugha chenu kile, Mungu anaangalia roho tu. Mungu angalie mwili. Watu ni kumtu bure, mimi siko hivyo bwana. Kile tunachokiona ndio tunachokisema. Si ndio jamani? Eti sasa ukituvalia kimini nguo iko humu, unataka tukutafsirije? Eti tukutafsirije? Si mtusaidie basi.
Umevaa kako humu jamani. Umu. Umedondosha 1000 yako ukisema ukote ni shughuli. Sisi tukikuangalia hivyo tunasemaje? Muhuni. Muhuni ndio kwa wanaume. Kwa wanawake mnasemaje? Mbona unaogopa kusema si malaya, usema malaya tu pale Biblia imesema malaya wangu. Kahaba. Uko kwenye mawindo. Haya, tukikwambia kahaba tunakosea. Lakini unasema na mimi siko hivyo, mimi nimevaa tu, lakini moyo wangu mimi nampenda Mungu. Huko moyo sisi hatuoni. Sisi kwenye moyo tunaona nini? Tunachokiona nje ndio tunachofanyaje? Tunachokisema sasa. Jamani, amen. Kwa lazima muonekano uanzie ndani, matendo yako moyoni yaonekane nje, na usafi wa nafsi yako, sio? Bwana asifiwe. Haya. Sawa. Tesalonike wa kwanza 5:23. Kijana ameokoka, suruali imevaa mpaka huku mlege. Na majinsi yale kuchanika chanika. Dada amevaa jinsi. Wala mambo yaliyo wapi? Hayo mambo ya dunia. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Kama tumefika sema amina. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.